Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la hisabati darasa la saba, mada ya hesabu za kibiashara. Kwa leo tutazungumzia kuhusiana na hesabu za kibiashara. Ulipokuwa darasa la sita ulijifunza kufumbua mafumbo ya fedha yanayohusu faida na hasara. Katika sura hii utajifunza kuchambua vyanzo vya faida na hasara, kupanga mapato na matumizi na kufanya kazi mradi kuhusu mapato na matumizi. Ujuzi na maarifa utakayopata husaidia kuchambua vyanzo vya faida na hasara katika mauzo na pia ununuzi. Pia kupanga mapato na matumizi kwa usahihi na hatimaye kuwekeza, kuwezesha kufanya kazi mradi kuhusu mauzo na ununuzi kwa kuzingatia vigezo vya kufanya biashara. Kwa hiyo tuanze kuangalia, kabla hatujaingia ndani zaidi, kuna zoezi la marudio ambayo utafanya ili kujipima ulielewa nini kutokana na ulipokuwa darasa la sita. Tuangalie sehemu ya kwanza, shughuli kutafuta vyanzo vya faida na hasara katika biashara. Tuweze kuangalia, je, vyanzo vya faida na hasara katika biashara vinapatikanaje? Chunguza na chukua maelezo juu ya biashara yako, juu ya biashara inaonekana inapata faida na ile inaonekana inapata hasara. Kwa hiyo tunaambiwa tuweze kuchunguza biashara ambayo unaona kwamba hii faida inapata hasara na hii faida inapata faida. Je, ni sababu zipi zinazosababisha kupata kwa faida katika biashara? Ni sababu zipi ambazo zinapelekea kupata kwa faida kwa biashara? B, je, ni sababu zipi zinazosababisha kupata hasara katika biashara? Ni sababu zipi ambazo zinapelekea kupata kwa hasara katika biashara? C, toa ushauri katika biashara zinazoonekana kuendeshwa kwa hasara. Tunaambiwa tuweze kutoa ushauri katika biashara ambazo zinaweza kuendeshwa kwa hasara. Tuanze kuangalia vyanzo vya faida na hasara. Vyanzo vya faida na hasara. Kuna sababu nyingi nyingi, kuna sababu mbalimbali ambazo zinaweza kupelekea biashara kuweza kuwa na faida au hasara. Sababu ya kwanza, miundombinu. Iwapo miundombinu ni mibovu, gharama za usafirishaji hupanda. Kama miundombinu ni mibovu, kwa hiyo gharama za usafirishaji zinapanda. Na kama biashara gharama za usafirishaji zinapanda, vile vile hata bidhaa zitapanda. Kwa hiyo kama bidhaa zimepanda bei, itapelekea idadi ya wanunuzi kupungua. Na kama ikiwa miundombinu ni mizuri, hapa ambapo ikipelekea idadi ya wanunuzi kupungua, kwa hiyo biashara itakuwa inapata hasara. Na kama biashara miundombinu ikiwa mizuri, gharama za usafirishaji zikipungua, bidhaa zitakuwa za bei nafuu. Na kama bidhaa zitakuwa na bei nafuu, itasababisha wanunuzi kuongezeka. Kwa hiyo kama wanunuzi wataongezeka, itakuwa ni jambo ambalo litapelekea faida katika biashara. Sababu ya pili, mahitaji. Unapotaka kuweka biashara, ni vizuri kufanya utafiti juu ya bidhaa zinazohitajika kulingana na mahitaji ya watu wa eneo husika. Kwa hiyo tunagundua kwamba biashara yote unayoanzisha lazima uangalie na mahitaji ya watu husika. Kwa hiyo ukianzisha biashara katika eneo ambalo hizo bidhaa hazina uhitaji nazo, zitakuwa ni rahisi kuweza kupata hasara kwa sababu hazitanunulika. Ila ukianzisha biashara katika eneo ambalo hizo bidhaa zinakuwa na uhitaji au watu wanazihitaji katika matumizi yake, utapata faida. Kwa nini? Kwa sababu watu watazinunua na waweze kuzitumia katika shughuli zao. Tuangalie kipengele kingine, ni ubora wa bidhaa. Bidhaa bora hujitangaza yenyewe. Kama bidhaa ikiwa bora inaweza kujitangaza yenyewe na watu wanaenda kupenda kununua sana bidhaa iliyo bora. Na kama bidhaa ambayo sio bora hawezi kununua. Kwa hiyo tunagundua kwamba kama mfanyabiashara ukiwa na bidhaa ambayo sio bora, itakuwa ni kazi ngumu watu kuweza kuchangia au wateja kuweza kuchangia, kwa kuwa wataogopa kununua bidhaa zako kwa sababu sio bora. Lakini kama bidhaa zikiwa bora, itakuwa ni rahisi wateja kuweza kununua kwako kwa sababu watakuwa wanapenda ubora wa bidhaa zako. Tuangalie kingine ni wafanyakazi waliopo kwenye biashara. Kitu kingine ambacho kinapelekea faida au hasara katika biashara ni wafanyakazi ambao wanafanya katika biashara hiyo. Faida na hasara katika biashara wakati mwingine hutokana na ubora wa wafanyakazi waliopo kwenye biashara husika. Wafanyakazi wenye uweledi, nidhamu, uaminifu na mbinu bora za kiutendaji hufanya biashara ipate faida. Kwa hiyo tunagundua kwamba wafanyakazi ambao wanakuwa na uweledi, wanakuwa na nidhamu, wanakuwa na uaminifu, wanakuwa na mbinu za bora za kiutendaji husababisha katika kiasi kubwa biashara kuwa na faida. Lakini kama wafanyakazi hawana nidhamu, hawana uweledi, hawana mbinu za kuipelekea biashara kupata faida, biashara hiyo inaweza kupata hasara. Kitu kingine, utunzaji wa kumbukumbu. Katika faida, biashara inaweza kuongezeka kutokana na utunzaji wa kumbukumbu za mapato na matumizi. Endapo mfanyabiashara atashindwa kutunza vizuri kumbukumbu za mapato na matumizi ya biashara yake, hataweza kusababisha hasara.
Huweza kusababisha hasara. Endapo kama mfanyabiashara huyo ambaye atashindwa kutunza kumbukumbu zake vizuri, inaweza kumchangia kusababisha hasara katika biashara. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kutunza kumbukumbu katika biashara ili kuweza kufanya biashara iwe na faida na wala sio kupata hasara. Tuangalie kipengele cha pili, umuhimu wa kutunza kumbukumbu za mapato na matumizi. Je, unapotunza mapato na matumizi kunakuwa na umuhimu gani? Mapato na matumizi. Mapato na matumizi ni jumla ya fedha zote zilizopatikana kwa kipindi kilichopangwa, yaani mtaji na faida. Tunaambia kwamba mapato na matumizi ni jumla ya fedha zote zilizopatikana kwa kipindi kilichopangwa, yaani mtaji na faida. Vyanzo vya mapato katika biashara ni kama ifuatavyo. Vyanzo vya mapato: namba moja, kuzalisha na kuuza bidhaa. Mbili, kununua na kuuza bidhaa. Tatu, kutoa huduma, mfano dereva wa teksi. Nne, kupata zawadi kutoka kwa marafiki na familia. Tano, kupata mikopo. Na sita, kurithi mali. Hivi ni vyanzo vya mapato katika biashara. Sasa tuone umuhimu wa kuweka kumbukumbu za mapato na matumizi. Namba moja, kujua kiwango gani cha fedha kimepokelewa na kupanga matumizi kwa usahihi. Unapopanga mapato na matumizi, unajua kwamba kiwango gani cha fedha kimepokelewa na hiyo fedha upangie katika matumizi gani. Namba mbili, kuweza kukokotoa na kujua faida au hasara imepatikana na kujua kiwango cha mtaji wako. Ni kuweza kujua kama kwenye biashara yako imeweza kupatikana faida au imeweza kupatikana hasara. Na vile vile kama umejua utaweza kujua ni kiwango gani cha mtaji wako. Tatu, kuweza kutunza taarifa za matumizi na mauzo kwa mkopo. Hii inasaidia kuweza kutunza taarifa za mauzo na matumizi kwa mkopo ambazo umeuza au umenunua kwa mkopo. Hii itakuwezesha kutambua wateja wanaodai na unaowadai. Kwa hiyo unavyoweka hivi kumbukumbu inakusaidia kujua wateja gani ambao unawadai na wepi wanakudai. Tano, kuzuia matumizi mabaya ya fedha na kuepuka kutoaminiana miongoni mwa wamiliki wa biashara. Vile vile inaweza kusaidia kuzuia matumizi mabaya ya fedha. Endapo kama hamwezi mkajua mapato na matumizi, mnaweza mkawa na matumizi mabaya ya fedha. Endapo mkijua, itasaidia kuzuia yale matumizi mabaya ya fedha na kuweza kujenga uaminifu miongoni mwa wafanyabiashara. Na tano, kusaidiana kusimamia na kudhibiti ghala la bidhaa. Sasa tuangalie sasa kipengele kinachofuata, kupangilia mapato na matumizi katika biashara. Kupangilia mapato na matumizi katika biashara. Mpangilio mzuri wa mapato na matumizi hufanyika kitaalamu kwa kutumia leja au kwa kutumia daftari lililochorwa vizuri kwa usahihi. Kwa hiyo tunagundua kwamba ili uweze kuandika mapato na matumizi katika biashara, ni vyema uweze kupangilia biashara matumizi yako na mapato katika leja au kwa kutumia daftari maalum ambalo limechorwa. Zifuatazo ni faida za mpangilio wa mapato na matumizi. Moja, kujua faida au hasara iliyopatikana kwa kipindi fulani cha biashara. Mbili, kufahamu rasilimali na gawio katika biashara. Tatu, kufahamu wadai na wadaiwa katika biashara. Tano, kumwezesha mfanyabiashara kutoa uamuzi wa kukuza au kupunguza biashara yake. Tano, kufahamu kiasi cha kodi anayotakiwa kulipa. Sita, kuwezesha taasisi ya fedha kujua mtu anayekopesheka. Saba, kujua biashara inakuwa au kushuka kwa kiasi gani. Utunzaji wa vitabu vya fedha. Kwa hiyo tuangalie kwamba utunzaji wa vitabu vya fedha unakuwaje. Binadamu hujishughulisha na shughuli mbalimbali ili kujipatia kipato. Kipato hicho kinaweza kuwa fedha au mali ili kuleta mabadiliko ya maisha yao. Hivyo ni vyema kuwa na kumbukumbu za mapato na matumizi ya rasilimali zao. Kuweka kumbukumbu mzuri za mapato na matumizi kunawezesha mtu kujua kama anapata faida au anapata hasara. Pia kwa kuwa kuna ukomo wa uwezo wa kuhifadhi kumbukumbu katika mfumo wa fahamu, ni vyema kuweza kuweka kumbukumbu. Kwa hiyo tunajua kwamba katika binadamu kuna ukomo ambao wa kutunza kumbukumbu. Kwa hiyo ni vyema kuweza kutunza kumbukumbu katika vitabu vya mapato na matumizi. Tuangalie, tuanze kipengele cha kwanza, vitabu vya fedha. Vitabu vinavyotumika katika kusajili miamala ni leja au daftari lililochorwa kwa mfano wa leja. Kwamba vitabu ambavyo vinatumika kuweza kuhifadhi miamala inakuwa ni leja au daftari lililochorwa kwa mfano wa leja kama ilivyoonyeshana katika chati hili. Huu hapa ndio mfano wetu wa leja. Kuna sehemu mbili. Sehemu ya kwanza mpe, ambayo wewe ndio unapokea. Sehemu ya pili mtoe, ambayo unatoa.
Inatuonyesha tarehe, maelezo kwamba tarehe gani ambayo hii bidhaa uliuza, maelezo kwamba ni kitu gani ambacho kilikuwa kimeuzwa, folio, kiasi shilingi au senti, tarehe, ule kule ni upande wa pili, maelezo, folio na kiasi. Kwa hiyo imegawanyika katika sehemu mbili. Katika sehemu ya kwanza ni mpe na sehemu ya pili ni mtoe. Jedwali sehemu zinazounda leja. Kwa hiyo tumeona hili ni jedwali ambalo linaunda leja. Hesabu za biashara zina sehemu kuu mbili ambazo ni mpe. Hii mpe kwa kifupi inaandikwa MP na mtoe. Mtoe ambao kwa kifupi inaandikwa MT. Mpe ni upande wa hesabu za pesa ambazo mfanyabiashara anaziingiza kutokana na biashara yake. Kwa hiyo zile hesabu za fedha zote ambazo mfanyabiashara anaziingiza kutokana na biashara yake, huo ndio tunaandika katika upande wa mpe. Na mtoe ni upande wa hesabu za pesa ambazo mfanyabiashara anatoa ili kuendesha biashara yake. Na mtoe ni upande ule ambao mfanyabiashara anaandika au anatoa pesa ili aweze kuendesha biashara yake. Ndio huu hapa upande wa mtoe ambao umeanzia hapo kwenda huko, ambapo umetenganisha hapa mstari wetu katikati kwenda huko ambapo imeanzia tena tarehe kwenda kule, ule ndio mpande au upande wa mtoe. Leja ina sehemu mbili, sehemu ya kushoto huitwa mpe na sehemu ya kulia huitwa mtoe. Upande wa mpe una safu ya tarehe, safu ya maelezo ambayo huandikwa aina ya miamala, safu ya folio ambayo huandikwa ingizo lililopo na safu ya kiasi shilingi na senti ambayo huandikwa kiasi cha fedha kilichohusika. Upande wa mpe usajili mtaji na miamala ya mapato, wakati upande wa mtoe usajili miamala yote na ununuzi wa gharama zote za uendeshaji. Folio, tuanze kuangalia folio. Folio ni namba zitolewazo zinazotolewa kwa vitu vinavyofanana. Mfano, mauzo yote hupewa namba inayofanana ili kuonesha baki iliyoishia na baki ya kuanzia. Tofauti ya jumla ya fedha ya maingizo upande wa mpe na upande wa mtoe hutafutwa. Kwa hiyo ili kujua ni kiasi gani cha fedha ambayo imebakia na kiasi gani cha fedha cha kuanzia, tunafanya aje? Tunachukua tofauti ya mtoe, tunatoa na tofauti ya mpewe, ambayo kiasi kilichokuwa kimebakia tutajua ndio hicho kiasi cha fedha cha kuanzia. Iwapo upande wa mpe utazidi tofauti, usajiliwa upande wa mtoe na kujumlishwa, lazima jumla ziwe sawa. Tofauti iliyopatikana ni baki ya kuishia kipindi fulani, kwa mfano mwezi au mwaka. Baki hii ndiyo baki ya kuanzisha kwa kipindi kinachofuata. Kwa hiyo tunajua kwamba katika ile tofauti ambayo tutaipata katika kutoa, ile ndiyo itatusaidia kuanzisha kipindi kinachofuata au kinachokuja mbele yake. Iwapo upande wa mtoe utazidi upande wa mpe, tofauti usajiliwa upande wa mpe na kujumlishwa. Iwapo upande wa mpe utakuwa na jumla sawa na upande wa mtoe, hesabu hii haina baki ya kuishia wala baki ya kuanzia. Tumepewa hapo mfano wetu wa kwanza. Tuweze kuona mfano wetu wa kwanza. Mfano wa kwanza, mapato na matumizi ya Angelina kwa mwezi Septemba 2018 yalikuwa kama ifuatavyo. Septemba 1, 2018 alikuwa na mtaji wa shilingi 3,450,000 taslim. Septemba 2 alinunua bidhaa za shilingi 250,000, 280,500. Septemba 3 alilipa usafiri wa bidhaa shilingi 21,500. Septemba 5 aliuza bidhaa kwa shilingi 85,000. Septemba 8 alifanya mauzo ya bidhaa kwa shilingi 12,000, kwa shilingi 122,000. Septemba 12 alikodi gari kwa shilingi 51,000. Septemba 14 alinunua bidhaa za shilingi 185,000. Septemba 16 aliuza bidhaa kwa shilingi 295,000 na Septemba 18 shilingi 114,300 zilipatikana kwa mauzo ya bidhaa. Septemba 20 aliuza bidhaa kwa shilingi 116,000. Septemba 23 alimpa muuza duka mshahara shilingi 140,000. Septemba 24 alipata kodi ya chumba, alilipa kodi ya chumba 250,000. Septemba 26 alilipa gharama ya umeme shilingi 15,000. Septemba 28 alinunua bidhaa kwa shilingi 625,000.
Na Septemba 29 alinunua bidhaa kwa shilingi 600,000. Sajili miamala katika leja kwa kanuni ya maigizo mawili. Onesha baki iliyoishia na baki ya kuanzia. Kwa hiyo hapo ndo tumepewa hizo taarifa zetu kuhusiana na Angelina. Na hizi taarifa inabidi tuziingize katika leja yetu. Na tumeambiwa katika leja kunakuwa na pande mbili. Kunakuwa na upande wa mpe na kunakuwa na upande wa mtoe. Kwa hiyo baada ya kupata hizo taarifa tuweze kuziingiza katika leja. Hapo zile tarehe ambazo zilikuwa zinaonyesha miamala kuingia utaandika katika upande ule wa kuingiza, na zile taarifa ambazo zinaonyesha katika upande wa kutoa utaingiza katika upande wa kutoa. Utaangalia, je, hii taarifa ambayo imesoma, je, inamweleza vipi? Kama alitoa utaandika katika upande wa mtoe, ila kama yeye alikuwa amepokea au ameingiza yeye katika biashara yake utaandika katika upande ule wa kuingiza. Mfano kama unaambiwa alilipa kodi, hiyo moja kwa moja inaingia upande wa mtoe. Alinunua umeme, inaingia katika upande moja kwa moja wa mtoe. Ila aliuza bidhaa, inaingia katika upande wa moja kwa moja wa mpe. Aliuza tena bidhaa, inaingia kwenye upande wa mpe. Kwa hiyo utaangalia pale zile, tutaangalia je, hii moja moja inaingia katika ipi? Tuanze na Septemba 1. Septemba 1 tunasema ndo alikuwa na mtaji. Septemba 1 alikuwa na mtaji. Kwa hiyo kama ni mtaji, yeye inaingia katika mpe. Septemba 1 ambaye alikuwa na mtaji inaingia katika mpe. Septemba 2 tunasema alikuwa amenunua. Septemba 2 alinunua bidhaa kwa shilingi 280,500. Tunaingiza katika upande wa bidhaa ambao ni upande wa mpe. Septemba 3 alilipa usafiri, tunaingiza katika upande wa usafiri. Septemba 5 aliuza, tunaandika katika upande wa mtoe. Septemba 8 alifanya mauzo, tunaandika katika upande wa mpe. Septemba 12 alikodi, tunaweka katika mtoe. Septemba 14 alinunua bidhaa, tunaweka katika mtoe. Septemba 16 aliuza bidhaa, tunaweka katika mpe. Septemba 18 aliuza tena bidhaa, tunaweka katika mpe. Septemba 20 aliuza bidhaa, tunaweka tena katika mpe. Septemba 23 alimpa muuza duka mshahara, tunaweka katika mtoe. Septemba 24 alilipa kodi ya chumba, tunaweka katika mtoe. Septemba 26 alilipa gharama ya umeme, tunaweka katika mtoe. Septemba 28 alinunua bidhaa, na hii vile vile tunaweka katika mtoe. Septemba 29 alinunua bidhaa, naye tunaweka katika mtoe. Kwa hiyo tunagundua kwamba tunapofanya hizi hisabati zina sehemu mbili, kwa sehemu ya kutoa na sehemu ya kuingiza. Kwa hiyo yeye maelezo yote ambayo atakuwa anaonyesha kwamba yeye ndo alikuwa amehusika katika kutoa au biashara yake imeweza kutoa kiasi hicho cha fedha, tunaweka katika nafasi ya mtoe, na kama inaonyesha yeye alikuwa ameingiza, tunaweka katika nafasi ya kuingiza. Kwa hiyo leja yetu, tunavyoambia leja yetu ndio itakuwa kama ifuatavyo. Hesabu ya kifedha itakuwa na pande mbili, upande wa mtoe na upande wa mpe. Huku upande wetu wa kwanza, huku upande wa kushoto, huku ndiko unakotuonyesha upande wa mpe, na upande wa kulia kule unaonyesha upande wa mtoe. Maelezo, tunaanza na tarehe. Huku sehemu ya kwanza, kolamu ya kwanza tutaweza kuandika tarehe, sehemu ya pili tutaandika maelezo, sehemu ya tatu tutaandika hiyo folio, yaani ya hiyo biashara, sehemu ya nne tutaandika kiasi. Na vile vile katika upande wa mtoe, sehemu ya kwanza tutaandika tarehe, sehemu ya pili tutaandika maelezo, sehemu ya tatu folio, sehemu ya nne kiasi. Kwa hiyo zile taarifa zetu ambazo tumepewa pale juu tunaziingiza katika jedwali letu au katika folio yetu. Kwa hiyo tutaanza ile 2018 ndio ambapo mwaka alikuwa ameanza biashara, tutaingiza upande zote mbili 2018 2018 kwa sababu ndio mwaka ambao ameanza biashara. Tutaanza Septemba 1. Tuseme Septemba 1 alikuwa na mtaji. Kama ni mtaji, tunaandika katika upande wa nini? Wa mpe. Kwa hiyo tutaandika mtaji. Tutaandika na folio yake pale ambayo itakuwa sasa namba 2. Kwa hiyo baada ya kuandika mtaji, tutaandika kiasi cha mtaji pale mbele katika eneo la mtaji, katika eneo la kiasi ambayo itakuwa sasa 350,000, 3,450,000. Tutaangalia Septemba 2. Septemba 2 alifanya nini? Septemba 2 alifanya ununuzi. Na kama alifanya ununuzi, tutaandika katika upande wa ununuzi kule, upande wa nini? Wa mtoe. Tutaandika. Inayofuata Septemba 3. Septemba 3 alifanya nini? Usafiri.
Alipa usafiri. Kama alipa usafiri wapi? Tunaandika tena vile vile upande wa mtoe. Septemba 5 mauzo. Alifanya mauzo, tunairudisha tena kule kwetu katika upande wa nini? Wa mauzo ambao ulikuwa ni upande wa mpe. Kwa hiyo zile taarifa unaziingiza katika jedwali lako kulingana na hesabu yako. Kama hizi zinakuonyesha upande wa matumizi, utaandika upande wa matumizi, na kama upande wa kutoa utaandika upande wa kutoa. Unaenda mpaka utafika mwisho wa tarehe yako. Baada ya kufika mwisho wa tarehe yako, kinachofuatia, umeshafika mwisho wa tarehe yako, unaangalia upande zote mbili zimeisha wapi. Unaangalia katika upande wa mtoe umeishia eneo gani, na katika upande ule wa mpe umeishia katika eneo gani. Kwa hiyo baada ya kugundua hilo, unapiga mstari mmoja. Unapiga mstari mmoja kuweza kufunga upande wako ambao umeishia. Baada ya hapo unaruka tena mstari mmoja. Ukishapiga ule mstari mmoja, unaruka mstari mmoja, unaandika kile kiasi ambacho umebakiwa nacho katika upande wa mpe, unaandika pale chini. Baada ya kuandika chini, unachukua kiasi kile ambacho umeandika kwenye mtoe, unakihamishia katika upande ule ambao umeruka mstari mmoja kwenye mpe, unatoa. Kwa hiyo tunachukua kile kiasi ambacho kipo kwenye upande wa mtoe, tutatoka katika kiasi ambao upande wa mpe. Baada ya kufanya hivyo, ukitoa kile kiasi ambacho kinabakia, unaandika chini ya kiasi ambacho kipo katika mtoe, katika mpe. Baada ya hapo unahamishia katika baki ya anzia. Kwa hiyo tunagundua kile kiasi ambacho kitakuwa kimebakia katika biashara ndicho kiasi ambacho kitatusaidia katika muda unaokuja kuanzia tena katika biashara. Tuangalie mfano wa pili. Onesha taarifa ifuatayo ya mapato na matumizi ya Mustafa kwa mwezi Julai 2019 katika hesabu ya fedha. Pia onesha baki ya kuanzia Agasti 1, 2019. Julai 1, kwa ndio hizo taarifa zenyewe. Julai 1 alianza na mtaji wa shilingi 350,000 taslimu. Julai 2 alinunua bidhaa za shilingi 210,000. Julai 4 aliuza bidhaa za shilingi 112,400. Julai 7 alifanya mauzo ya biashara shilingi 172,550. Julai 10 alinunua bidhaa za shilingi 120,100. Julai 10 alilipa usafiri 12,000. Julai 14 alifanya manunuzi ya biashara, manunuzi ya bidhaa 92,600. Julai 16 aliuza mali 275,700. Julai 19 alifanya ukarabati wa duka kwa shilingi 52,000. Julai 21 aliongeza bidhaa za shilingi 183,000. Julai 24 alimpa mfanyakazi mshahara 130,000. Julai 25 alilipa leseni ya duka shilingi 70,000. Julai 26 alilipa mauzo ya shilingi, alifanya mauzo ya shilingi 190,000. Kwa hiyo utachukua taarifa zile zetu kama zilivyo, zile ambazo unaona hizi taarifa zinaingia katika upande wa mpe utaandika kwenye upande wa mpe, na taarifa ambazo unaona moja kwa moja zinaingia kwenye upande wa mtoe utaandika katika upande wa mtoe. Ukiona taarifa yote inasema aliuza au alinunua, hizo unajua alilipa, unajua ni moja kwa moja hizo ni taarifa ambazo zinahusiana na kutoa. Kwa hiyo utaandika katika upande wa mtoe. Ila ukiona taarifa zinasema kwamba alinunua au alilipwa au alifanya mauzo, hizo zote zinaingia katika upande wa nini? Upande wa mtoe, wa mpe. Taarifa ambazo zinahusiana na manunuzi na kuuza, yani kupata kule faida, kuingiza hela yeye, zinaandikwa katika upande wa mpe, na taarifa ambazo zinahusiana na yeye kutoa fedha zinaingia katika upande wa mtoe. Kwa hiyo utachukua, utaona taarifa moja moja unaingiza katika leja yako. Taanza hapo kuandika 2019 ndo kwa sababu ndo mwaka ambao ameanza biashara. Utaandika katika taarifa zote. Katika mpe utaandika 2019 ile tarehe, na katika mtoe utaandika vile vile. Unakuja kwa mstari wa pili, unaanza, je, tarehe Julai 1 alifanya nini? Julai 1 mtaji. Mtaji sio alikuwa nao? Ndio. Unaandika katika upande wa mpe. Unakuja unaangalia tarehe inayofuata ilikuwa ni tarehe ngapi? Tarehe 3, Julai 2. Julai 2 alifanya nini? Ununuzi. Unaandika katika upande ule wa ununuzi. Baada ya hapo unazichambua taarifa zako unaziingia katika sehemu sahihi. Baada ukimaliza bidhaa moja baada ya nyingine au tarehe moja baada ya nyingine. Kwa hiyo baada ya kutoka hapo Julai 2 tutaangalia tena tarehe inayofuata itakuwa Julai 4. Julai 4 alifanya nini? Aliuza. Unaandika ile taarifa katika upande wa kuuza. Unakuja tena Julai ngapi? Julai 7.
Julai 7 alifanya nini? Aliuza. Unaandika katika upande wa mpe ambao ulikuwa upande wa mauzo. Inakuja Julai 10. Julai 10 alifanyaje? Alikuwa amelipa usafiri. Utaandika usafiri katika upande ule wa usafiri. Inayofuata Julai ngapi? Julai 14 alifanya manunuzi, ununuzi. Utaandika ununuzi katika upande ule wa ununuzi. Inayofuata Julai 16 alifanya mauzo. Utaandika mauzo katika upande wa mpe. Inayofuata Julai 19 alifanya ukarabati. Ukarabati upo upande gani? Wa mtoe, kwa sababu alikuwa ametoa yeye, utaandika ule upande wa mtoe. Inayofuata Julai 21. Julai 21 alifanya tena ununuzi. Utaandika ununuzi katika ule upande wa mtoe. Inayofuata mshahara. Mshahara alilipa yeye. Kama yeye mshahara ndo alikuwa amelipa, utaandika katika upande wa mtoe. Leseni alikuwa amelipia yeye. Kwa kuwa leseni amelipia yeye, utaandika katika upande wa mtoe. Inayofuata mauzo. Mauzo yeye alikuwa ameingiziwa fedha. Kwa hiyo utaandika upande wa mpe. Inayofuata usafiri. Usafiri yeye alikuwa amelipia usafiri, utaandika upande wa usafiri. Inayofuata itakuwa hapo ni tarehe ya mwisho ambayo ilikuwa ni tarehe ya usafiri. Hapo upande wa folio, hii folio yetu tunaipa jina, tumeanzia namba 2 kwa sababu gani? Hii yenyewe hii ni folio kiujumla. Kwa hiyo kama hii ni folio, hii ndio itakuwa folio namba 1. Inayofuatia itakuwa ni folio namba 2 ambayo ni mtaji. Inayofuatia kwa mfano kama ni ununuzi au kama ni mauzo, tutaiandikia itakuwa kama folio namba 3. Na namba ambayo itakuwa kama manunuzi yakifanyika mara 5, hiyo yote itasabika ni folio moja. Kwa hiyo utaandika kama ni manunuzi, utaandika vile vile manunuzi. Kama tukiona mfanya biashara alipata shilingi fulani, alinunua, tuangalie kama je, ununuzi ulifanyika tena. Kama ulifanyika tena utaandika ile namba. Utaandika tena namba nyingine katika folio ile. Kama ukufanyika tena utaipa namba husika. Kwa hiyo katika folio hapa unatoa namba au unatoa jina la mauzo ambao unaipa namba kutokana na kitu ambacho amekifanya. Kama namba 1 aliuza, utaandika namba 1, hii hapa aliuza, folio namba 1 aliuza. Kama alikuwa amenunua, utaandika namba 2, folio namba 2 kununua. Kwa hiyo baada ya kufika mwisho, utachokifanya utapiga tena mstari wa kufunga. Mstari huu wa kufunga utaweka tena mstari mmoja, utaandika piga mistari miwili, upande wa mtoe na upande wa manunuzi baada ya kufika katika mwisho. Hii alama inaonyesha kwamba mwisho hapa aliishia hapa. Hii alama. Baada ya hapo unachokifanya unachukua jumla ya upande wa mtoe na jumla ya upande wa mpe. Ile jumla ambayo utakuwa umpata upande wa mpe unatoa na jumla ya upande wa mtoe ambayo unayopata, unaandika jumla ya kiasi cha mtoe na unahamishia upande wa pili. Na baada ya kutoa ile jumla ambayo ulikuwa umepata kwenye upande wa mtoe utaihamisha katika upande wa mpe. Baada ya kuihamishia utatoa ile jibu ambayo utakuwa umeitoa baada ya kutoa upande wa mpe kutoa upande wa mtoe, utaiandika chini baada ya kufunga hapa, kupiga hiyo mistari yako miwili, na hiyo ambayo itakuwa umeshaandika chini, ile jumla ambayo ulipata baada ya kutoa ndio itakuwa baki ya kuanzia mwezi ujao. Kuna zoezi hapa ambalo linaonyesha umejifunza nini au umeelewa nini kutokana na hivyo kipengele cha kwanza. Tuangalie kipengele kinachofuata, kazi mradi kuhusu mauzo na ununuzi. Maelekezo. Fikiri biashara ya kufanya kuanzia Januari 1 hadi Januari 31 mwaka huu. Fanya miamala ya mauzo na ununuzi. Sajili miamala katika leja. Onyesha baki ya kuishia na baki ya kuanzia. Fuata maelezo ya mwalimu kufanya majadiliano. Faida na gharama za kuweka na kutoa pesa. Katika kufanya biashara unaweza kuweka na kukopa fedha benki, taasisi za kibenki au za kifedha, vikundi au watu wanaotoa huduma ndogo ndogo za kifedha. Kwa hiyo unaweza kukopa na kutoa fedha katika sehemu mbalimbali, taasisi, vikundi vidogo vidogo vinavyohusiana na masuala ya kizima ya kifedha. Unapoweka fedha kwa muda maalum unapata faida kulingana na kiasi cha fedha ulichokuwa umeweka. Kwa hiyo tunagundua kwamba unaweza kuweka fedha benki au katika taasisi fulani ya kifedha ukapata faida kulingana na kile kiasi ambacho ulikuwa umekiweka katika ile eneo husika. Faida inayopatikana huitwa riba. Kwa hiyo na ile faida ambayo unakuwa umeipata baada ya kuweka kile kiasi chako, hiyo faida inaitwa riba. Faida hupatikana kulingana na kiasi cha riba kinachotolewa na mtoa huduma na mtoa huduma. Kwa hiyo tunagundua kwamba ile inaweza kupata faida inategemea na kiasi kinachotolewa na hao watoa huduma au mtoa huduma husika. Fedha unayokopa Utairudisha pamoja na riba ambayo inatokana na makubaliano ya kiasi cha riba na muda uliotumika kurudisha fedha hiyo. Ukikopa fedha, unaporudisha itakulazimu utoe riba, lakini hiyo riba, kwanza kipengele cha kwanza, ukokotoaji wa riba. Ukokotoaji wa riba, kiasi cha riba, muda na kianzio. Faida inayopatikana kwa kuweka amana benki hukokotolewa kwa kutumia kanuni ifuatayo. Namba moja, tuanze kuangalia riba. Riba sawasawa na kianzio mara kiasi cha riba mara muda. Kwa hiyo riba tunajua kwamba ni sawasawa na kianzio mara kiasi cha riba mara muda kugawanya kwa 100. Au kwa kifupi tunaweza kuandika hivi, riba ambayo itakuwa sawa na I sawasawa na PLT kugawanya kwa 100. Hii hapa ni kianzio, hii hapa kiasi cha riba na hii ni muda kugawanya kwa 100. Kwa kutumia kanuni ya kutafuta riba tutaweza kupata kanuni za kutafuta vigeo vingine vilivyopo katika kanuni kama ifuatavyo. Riba sawa na I PLT kugawanya kwa 100. Kiasi cha riba L sawa na PLT kugawanya kwa 100, zidisha kwa 100 kila upande. Kwa hiyo tunaangalia tunafuata kanuni nyingine, tutazidisha kwa 100 kila upande. Kwa hiyo I itakuwa sawa na 100, maana yake hii 100 itakufa na hii. Kwa hiyo 100 I sawa na PLT. Tutagawanya kwa PT kila upande. Kwa hiyo tutagawanya kwa PT kila upande, ambayo hii P sawa na kianzio, hii sawa na riba. Kwa hiyo itakuwa kwa PT kila upande, kwa PT kila upande. Kwa hiyo riba sawa na 100 mara I mara PT. Kianzio hii ilikuwa ni ya kwanza ya riba, riba ambayo sawa na 100 I kugawanya kwa PT. Kianzio P, kianzio sawa sawa, kianzio P sawa sawa na IPLT kugawanya kwa 100, zidisha kwa 100 kila upande. Kwa hiyo utazidisha hapa PLT, utazidisha kwa 100 kila upande. Kwa hiyo itakuwa sawa sawa na 100 mara I mara PLT kugawanya kwa 100 mara 100. Kwa hiyo 100, kwa hiyo PLT sawa sawa na 100. Baada ya hapo utagawanya kwa PL kila upande, PL kila upande, upande wa kwanza na upande wa pili. Kwa hiyo muda itakuwa sawa sawa na T ambayo itakuwa sawa sawa na P na 100 I gawanya kwa PL. Kwa hiyo tunakuwa unagawanya kwamba muda uweze kupatikana. Kwa hivyo kianzio tunapata sawa sawa na I PLT kugawanya kwa 100, zidisha kwa 100 kila upande. Tutachukua ile namba yetu husika ambayo tunaitafuta. Baada ya kuzidisha kwa 100 kila upande, tutagawanya kwa LT. Hapa tunatafuta IP, tutagawanya kwa LT kila upande. Kwa hiyo tutagawanya kwa LT upande huu, kugawanya kwa LT upande huu, ili huku ibaki P peke yake, ambayo P itakuwa sawa sawa na 100 I gawanya kwa LT. Kwa hiyo na vile vile napo unapotafuta muda utazidisha kwa 100 kila upande. Ukishazidisha kwa 100 kila upande utagawanya kwa PL, kwa sababu tunataka tuipate T baki peke yake, ili tuiwe PL, utagawanya kwa PL kila upande. Baada ya kugawanya kwa PL kila upande, time muda sawa sawa itakuwa na 100 kugawanya kwa PL. Kwa hiyo mpaka hapa tumepata hizi kanuni za kuweza kufanyia. Tuanze mfano wa kwanza. Tafuta riba iliyopatikana kwa miaka 4 baada ya kuweka shilingi 40,000 katika benki inayotoa kiasi cha riba asilimia 10.5 kwa mwaka. Njia, umepewa kianzio sawa na P 40,000, kiasi cha riba L sawa na 10, asilimia 10 ambayo itakuwa ni 10.5 au utaweza 21 chini ya 2. Muda miaka 4. Kanuni ya riba sawa na I sawa na PLT gawanya kwa 100. Ingiza thamani ya kila herufi katika mlinganyo kama ifuatavyo. Kwa hiyo utachukua kila thamani yako ya kila herufi utaingiza katika mlinganyo wetu. Baada ya hapo utazidisha shilingi 40,000 mara 21 mara 4 huku chini kugawanya kwa 2 mara 100 ambayo itakuwa sawa na 400 mara 21 mara 2 ambayo riba yetu tutapata sawa na 16,800. Kwa hiyo kwa kuzingatia kanuni utaingiza zile namba husika katika hapo hisabati yako ili iweze kuifanya. Mfano wa pili, Amina aliweka kianzio cha shilingi 200,000 benki. Iwapo benki hiyo inatoa kiasi cha riba ya asilimia 7.5 kwa mwaka, je, ni baada ya muda gani alipata riba ya shilingi 45,000? Njia, Njia yetu tumepewa kianzio ambao sasa na 200,000, I sasa na 45, L sasa na 7.5, na muda hatujapewa. Kwa hiyo tutafute muda. Tutaangalia kanuni ya muda ni ipi. Kanuni ya kutafuta muda sawa sana 100 mara I kugawanya kwa PLT, kwa PL. Kwa hiyo itakuwa sasa naingizia thamani ya kila herufi katika kila namba. Tutaingizia thamani ya kila namba katika hizo herufi zetu. Tutaangalia je, P ina thamani gani, tutaweka. L ina thamani gani, tutaweka. Baada hapo utazidisha 100 mara ile yetu 45,000 mara 2 kugawanya kwa 200,000 mara 15, ambapo utapata sasa na 45 chini ya 15, tugawanya tupata sasa na 3. Kwa hiyo utagundua kwamba ile faida au ile riba ambayo alikuwa ameipata kwa miaka mitatu. Tuangalie tena mfano mwingine. Sekele aliweka fedha katika benki inayotoa kiasi cha riba 10% kwa mwaka. Iwapo alipata riba ya shilingi 21,600 kwa miaka mitatu. Je, aliweka kianzio cha shilingi ngapi? Hapa tumepewa tuweze kutafuta kianzio ambacho alikuwa ameanza nacho Sekele. Kwa hiyo kitu cha kwanza tuweza kuziandika zile namba zetu kama tulivyopewa. Kwa hiyo tumepewa I ambayo sasa na 21,600, muda miaka mitatu na hela 10%. Hatujapewa nini kianzio. Tunaangalia kanuni ya kianzio ni ipi? Kanuni ya kianzio sawa sawa na P sawa sawa na 100 L gawanya kwa PLT, kwa LT. Kwa hiyo tutafanya, tutachukua namba, tutaingizia thamani ya namba katika kila eneo lake. Katika kila elfu tutaingizia namba yake. Kwa hiyo itakuwa sawa sawa P sawa sawa na 100 mara 21 gawanya kwa 10 mara 3 ambayo sawa sawa na 72. Kwa hiyo utagundua kwamba kianzio chake kilikuwa ni 72,000. Baada ya hapo utafanya maswali ili kuweza kujifunza umeelewa nini kutokana na hivi ambavyo tumejifunza leo katika hesabu za kibiashara. Mpaka kufika hapo ndo mwisho wa kipindi chetu. Kwa hiyo asanteni kunisikiliza na kutazama pia.